Twenzetu Instagram imemfikia Masha Love leo. Hii ni segmenti mpya ambayo inadili na mambo haya ambayo inaendelea kutrend huko Instagram. Nafikiri kama wewe pia ni mtembeleaji mzuri wa Instagram utakuwa umekutana na hii video ambayo inamuonesha Masha Love akiwa anatolewa vitu vyake nje.
Simu hangaika
Imetrend sana huko kwenye Instagram. Sasa issue ni kwamba unaambiwa Masha bana, ustaa wake unamponza. Ustaa na kiki ambazo amekuwa akizifanya sasa zimeanza kumponza baada ya watu kuamini kwamba Masha ni tajiri, lakini kodi inamshinda kulipa. So hapa bana ndo heka heka zilikuwa zikiendelea hapa. Hebu tusikize kidogo nini kinachoendelea. Afu asikize vizuri hao wadada ambao wanaambiana pembeni, wewe alikulipa hela yako? Hapana, hajanilipa. So hadi kukopa anakopa.
saidia watoto wangu wanaenda shule na walipia ada, na nimekustahimilia vya kutosha mpaka nimekuja kuamua kutoa vitu nje.
Yaani anatia aibu, msanii mzima leo anatolewa vitu nje.
Ina maana nimestahimili sana na sina tabia ya kuwatolea wapangaji vitu.
Anatia aibu kabisa. Wifi wewe ile lako alikurudishia?
Piga simu, hangaika, lakini mimi leo hapa vitu havirudi ndani, nataka kodi yangu.
Alilipa. Mwenzako anatia aibu kiukweli.
Na mpaka nishakutolea vitu nje, ina maana wewe ni msumbufu.
Aibu.
Unajua mpaka inafikia hatua hii hapa, basi tayari kunakuwa kuna mgogoro ambao ulikuwa unaendelea, pengine hajalipa muda mrefu, na ndio maana amefikia hatua ya kutolewa vitu vyake nje. Kwa hiyo wao wanaamini kwamba Masha si tajiri, Masha ana hangout na kina Gigy Money huko, sasa inawezekana vipi akawa anarusha matiti tu huko bila kulipwa pesa? Ndipo hapo sasa watu wanaingia hasira na kuona kwamba huwezi ukakaa miezi mitatu minne hujalipa bana. We vipi? Hebu fanya utugee hela yetu. Okay, tunaona Masha anafanya matangazo, endorsement zinazidi kuwa nyingi na nini kama unavyoona. Lakini sasa tunashindwa kuelewa hizi pesa anazopata katika hizi mambo anapeleka wapi. Sasa hapa ndo tunarudi katika ile msemo wetu. Wadada wa mjini wengi wamekuwa hawana hela kwa sababu ya kuendekeza starehe. Unakuta kama hivi hapo ashapiga hela yake mpunga mwingi, baadaye jioni na kina Gigy Money wanaenda kujirusha. Unaona mambo hayo. Masha amekuwa balozi wa sabuni, balozi wa lipstick za Nandy, yuko karibu na watu wakubwa kina Nandy ambao hawezi kushindwa kumsaidia. Lakini sasa tunashindwa, tunajiuliza anakwama wapi? Nini kinachomrudisha nyuma? Nini kinachomkwamisha? Kama ameweza kuwa karibu na watu wakubwa wenye hela zao, achilia mbali tu watu wakubwa kuna mastaa kina Gigy Money hao, lakini leo Masha anatolewa vitu nje. Yaani hao wote wameshindwa kumstiri, kina Gigy wameshindwa kumstiri, kina Nandy wameshindwa kumstiri, na ukumbuke kwamba yuko karibu sana na Nandy na anamfanyia biashara yake hiyo ya lipstick, anamtangazia na nini, lakini inakuwa vipi mpaka wanashindwa kumsaidia? Achilia mbali hao, yuko karibu pia na Diamond, na mara nyingi amekuwa akimposti sana Diamond. Amekuwa ni mtu ambaye yuko katika chama la wana la WCB pale, lakini sasa Diamond naye pia ameshindwa kumsaidia. Yaani hapa sasa ndo unaambiwaje, pata shida ili uweze kujua nani ni rafiki kwako na nani wewe ndio unajipendekeza kwake. Nafikiri hapa sasa Masha atajifunza, kwa sababu Gigy mwenyewe mara nyingi sana ameshasaidiwa na Masha. Gigy ameshasaidiwa mno mno sana tu na Masha. Mwenyewe ameshawahi kukiri kwamba hata wakati anapokuwaga anadaiwa, wakati mwingine anaweza akamkopa Masha. Na hapa ndipo uone sasa kumbe maisha ya mastaa hayana urahisi wowote. Mara nyingi wamekuwa wakitutambia tu huko kwenye Instagram na nini, lakini ukweli wanaujua wenyewe, ukweli wa maisha yao wanaujua wenyewe. Maisha yao ni magumu na maisha yao sio kama ambavyo sisi tunadhani, sio kama ambavyo mnaona kwenye Instagram. Maisha ya mastaa ni magumu sana tena sana, na yanaongezeka ugumu pale ambapo watu wanaamini kwamba mastaa wana hela sana. Sasa hapo ndipo unakosa hata kupunguziwa bei ukienda sehemu, hawezi fulani bwana, kumbe wangejua mwenyewe umecharala. Sasa angalia Masha anavyomposti Diamond na nini, anamsupport sana, lakini sasa katika issue yake yuko peke yake. Jamani, mimi sielewi hata tunaiwekaje hii eh? Kwenye issue yake amebaki peke yake, wakati katika kutoa nini support yuko na kina Diamond Platnumz. Tunaamini kwamba Masha yuko karibu na Diamond, tunaona anapiga naye picha, anafanya endorsement, matangazo kwenye page yake kama hivi, anawatangazia watu, anawafanyia Wasafi na nini, yani Wasafi anawapromote, maanake page ya Masha iko kubwa kubwa kidogo. Kwa hivyo anavyotoa promotion bure, ina maana anawasupport. Sasa leo hii imekuwaje anatolewa vitu nje alafu anapiga simu, zinaonekana simu hazipokelewi. Alafu Masha hizo sabuni sogulia iloko hapa. Anyway, Mambo ni mengi mjini, mambo ni mengi sana. Mama mwenye nyumba akipitia hii page ya Instagram na kukuta hizi mapicha picha zote ambazo Masha ameziposti, basi mama mwenye nyumba huwa anaamini kwamba huyu dada hela anayo, lakini ni mjeuri, hataki kutulipa. Lakini ukweli ni kwamba vitu vingi ambavyo wanavifanya hao mastaa waga havilipi, yani havina hela na waga wanafanya tu yani. Unajua kuna ile haya. Sasa Masha ameposti yuko na Gigy wanakula bata, alafu kodi ya mama mwenye nyumba hujalipa, unatumia simu ya macho matatu, kodi hujalipa. Mama mwenye nyumba hapa ndipo anapopata sasa ukichaa, ndipo anapopata sasa kiwewe kwamba okay, wewe una hela alafu unaita mambo ya ajabu hapa, hebu lete hela bwana, mkope hata Gigy, mkope hata Diamond. So mwisho wa picha unajikuta unadhalilika, unatolewa vitu nje, kumbe Gigy mwenyewe hana hela, Diamond mwenyewe unamsupport sana, alafu kumfikia inakuwa ni shughuli nyingine. Maana Diamond bana sio mtu wa hivi hivi tu kumfikia kirahisi rahisi, hata kama uaga unatoa support. Umeona hii ngoma ya Gigy, Masha amejitoa sana sana sana, unaweza kukuta hata ameshuti bure humo, lakini bado mambo yanaendelea kuwa ni mengi kweli kweli. Angalia matangazo ambayo Masha anayafanya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni mengi kweli kweli, ambayo mtu ukiangalia tu unaamini kwamba huyu dada bana anaingiza hela, lakini ukweli kumbe hakuna lolote ambalo analiingiza. Yani matangazo ni mengi. Sasa sijui labda amepanga nyumba ya milioni 1 per month. Haya mambo mengine ya kujifanya una hela na kuingia katika choo cha wanajeshi ndo mwisho wa siku yanakuja kutokea puani kama hivyo. Ishi kwenye uwezo wako, panga nyumba ya uwezo wako, nunua vitu vya uwezo wako, jirembe kwa uwezo wako. Acha kabisa masuala ya kusema kwamba nataka niwe kama fulani, simu ya macho matatu, uza hiyo ulipe kodi. Mastar, Maslay Queen, jaribuni sana kupima uwezo wenu na vile vitu ambavyo mnavitaka. Ununua simu ya milioni 2 alafu kodi inakushinda, hii inakuwa haijatulia, haijakaa poa, imekaa vibaya sana, kwa sababu watu wakikuangalia una hangout na kina Gigy, mbona kodi utaitapika. Sasa Masha pale ameonekana anapiga simu lakini simu yake haipokelewi. Inawezekana tayari watu washajua na pengine ashawaombaomba sana, watu wamewasumbua, na mwisho wa siku akamuona kama msumbufu akaamua kumzimia simu, na hii inakuwa inaleta muonekano tofauti kidogo kwa wasanii. Jamani, wasanii mnaachaje mwenzenu anadhalilika wakati nyinyi mpo? Mimi naamini hapa ni Gigy peke yake alikuwa anatosha kabisa kuweza kumlipia Masha. Lakini pia tusimlaumu Gigy kwa sababu yeye mwenyewe maisha yake magumu. Ni vile tu watu wa nje hatupati kujua vitu vinavyoendelea huko, lakini Gigy mwenyewe pia ana maisha magumu kweli kweli. Usichanganyikiwe na hizi kurasa zao za Instagram. Wana maisha magumu sana hawa watu. Kina Masha. Na leo sasa ndo tumedhilika. Sijui nani alikuwa ana rekodi pale na tunaona amekimbia baada ya yule jamaa kutoa godoro kupita pale, yule alikuwa ana rekodi amekimbia kweli kweli. Wadada uswahilini hao. So Masha bana uswazi anadaiwa, mama mwenye nyumba anamdai, maisha yashakuwa magumu. Mimi sina la ziada. Bongo Movie Nyarugusu ndio page ya YouTube inakuletea movie kali, lakini pia katuni Nyarugusu tunakuletea pia movie za kikatuni kali tu, sio za watoto lakini. Bye bye.